Kila timu inapoanza msimu huwa inaiambia bodi ya ligi uwanja wake wa nyumbani na alternative stadium ikitokea uwanja wa nyumbani umekuwa na changamoto. Sisi Young Africans uwanja wetu wa nyumbani ni Benjamin Mkapa na alternative stadium yetu ni KMC Complex. Sio kama mnaelewa vizuri. Kwa hiyo unapowajulisha bodi kwamba uwanja wangu wa nyumbani umepata shida, wao wanakurudishia barua ndani ya saa 24 tujulishe unakwenda kucheza wapi huo mchezo. Wewe unawajibu tena bodi ya ligi, mimi nakwenda kucheza New Amaan Complex. Bodi ya ligi ukishawajibu hivyo, wao wanakurejeshea tena barua, tunaomba barua ya uthibitisho wa mwenye uwanja. Huenda uwanja huo unamilikiwa na serikali, uwanja huo unamilikiwa na chama, uwanja huo unamilikiwa na mtu binafsi. Wanakwambia naomba barua ya uthibitisho wa uwanja. Ukishawajibu bodi ya ligi kwamba barua ya uthibitisho wa wamiliki wa uwanja ni hii, wameniruhusu nicheze, bado hapo pia sio mwisho wewe kutangaza. Bodi ya ligi wanao stakeholders wao wa kuwauliza. Kwa mfano, lazima bodi ya ligi before hawaja confirm kituo watawauliza, kwa mfano Azam Media, bana, mechi hii inahamishwa kutoka uwanja huu inakwenda uwanja huu. Taratibu zenu za safari, kama ni jambo la ghafla, mnaweza kuwa accommodate kufika kwa haraka. Mechi ambayo ilikuwa ichezwe saa 2 usiku, ratiba ya awali, uwanja wa awali ulikuwa una taa. Sasa hivi uwanja hauna taa, mnaweza kuchange ratiba zenu mkaweza kufanya coverage ya kutosha. Baada ya hapo, bodi ya ligi wanawasiliana na kamati ya leseni. Kamati ya leseni ipo huku TFF na yenyewe ndiyo inadili na kuthibitisha viwanja vya kuchezewa ligi kuu, si ndio bwana? Wao wanawasiliana, wanawaambia uwanja huu tumeukagua na uwanja huu unafaa kutumika. Bodi wakishajiridhisha na vyote hivyo, ndo bodi wanakujibu club, bwana, sasa una ruksa ya kutumia hicho kituo. Wanakujulisha wewe timu mwenyeji, wanamjulisha timu mgeni na wanajulisha kama kuna chama cha soka cha mkoa kujulisha kwamba hicho kitakuwa kituo cha mchezo fulani. Kwa hiyo hizo ndio taratibu. Si unaelewa? Hizo ndio taratibu. Ukiona timu imefungiwa uwanja, inabadilisha uwanja, au timu imepata dharura kwenye uwanja wake wa nyumbani, inabadilisha uwanja, procedure to follow ndo hizo. Ukimiss procedure yoyote hapo utamlaumu mtu. Ukimiss procedure yoyote katika hizo utaingia kwenye matatizo ambayo hutaweza kujitetea. Kwa hiyo unavyoomba au kuwajulisha bodi ya ligi, natoka KMC na kwenda kucheza Meja Jenerali Isamuhyo, unapotuma barua haimaanishi pale ndio wewe umepata haki ya kikanuni. Kanuni inaeleza bodi ni mwenye mamlaka ya kuthibitisha. Kutangaza, anaweza kutangaza kwa ajili ya promotion, sio.